Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Mada yangu ambayo nimepewa leo kuizungumzia inahusu kurejea kwa Allah. Kama ambavyo tunajua namna ambavyo tumezongwa kiasi kwamba hatumkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi kwamba hatukumbuki lengo lililotuleta hapa duniani. Asilimia kubwa tunajiona tupo tu, ndio tupo duniani hapa tayari. Tumesahau lengo ambalo limetuleta hapa. Kitu kikubwa ambacho nataka kukizungumza leo, cha kwanza kabisa, kuna utofauti wa vitu viwili. Kuna hiari, alafu kuna jazba. Mara nyingi watu tunakuwaga na jazba na sio hiari. Unaweza kwenda sehemu ukasikia mawaidha ukasema mimi kuanzia leo nabadilika, au ukasikia hata kwenye simu, kwenye TV, ama mtu yote tu akakupa mawaidha ukasema mimi kuanzia leo nabadilika, nashikamana na njia ya Allah. Lakini utashikamana nayo wiki ya kwanza, wiki ya pili umerudi kule kule. Ile haikuwa hiari, ilikuwa ni jazba. Bado hujaamua. Unatakiwa ufanye maamuzi kutoka kwenye moyo wako wewe mwenyewe, na ufanye maamuzi ya kurudi katika njia ya Allah kwa ajili ya Allah. Hii ni sehemu nyingine ambayo huwa inatutatiza. Mwingine anarudi kwenye njia ya Allah, anaanza kuswali, anaanza kufanya ibada kwa sababu ya mume. Mumewe kamsukuma, mumewe kamwambia fanya hivi, usipofanya hivi basi ndo anafanya kwa ajili hiyo. Mwingine anafanya labda anataka aolewe, ngoja nishikamane na njia hii nitaonekana ni mke mwema. Mwingine anafanya labda wazazi pengine kuna mambo hawamkamilishi kutokana na njia mbaya ambayo yupo, anataka awaonyeshe kwa yeye yuko kwenye njia nzuri, haiko kwenye moyo wake. Yaani anafanya kwa ajili ya watu, anashikamana na zile ibada kwa ajili ya watu, sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana kila atakachotaka kukifanya atataka kikionekane, watu wamuone yeye kaswali, watu wamuone yeye katoa sadaka, watu wamuone yeye kafanya hili na lile. Lakini ukifanya kwa ajili ya Allah, basi yataonyeshwa na Allah mwenyewe. Lakini wewe nia yako wala haiwi hiyo. Nia yako umefanya kwa ajili ya Allah, utafanya ibada zako kwa ajili ya Allah, lakini Allah mwenyewe kama lile jambo anataka lijulikane, yeye ndiye atakayelijuza kwa watu. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza uamue mwenyewe kutoka kwenye moyo wako kabisa, mimi nataka kurudi kwenye njia ya Allah. La pili, unatakiwa ufanye kwa ajili ya Allah.